Onge ruoth mowinjore od lamo.
Gadiera.
Gadiera.
Mak mana.
Mak mana.
Allah.
Allah.
Now, recently when my brother Yahya, alhamdulillah, when he accompanied me back in Nyanza, and we managed to convert some two more churches, alhamdulillah, with a lot of people, very, very many people. Right now, as we speak, the average, at least the number of people who have converted in Nyanza province, where I base my dawah, is over 8,000. 8,000. We have converted up to 5 churches, and they are now masajid. Nyithindo to gitelo hatta zurtumul maqabir, manyaka koro uchwe utho udhi e liete pok utimo gimoro amora maber. Kala ok kamano, sawfa ta'lamun, machiegni ni ubiro ng'eyo ni kaka uparono ok kamano. Thumma kalla, kendo ok kamano. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, ok kamano dine bed.
كبيرا يؤتي ويمنع يسل ويقع يخفض ويرفع لا شريك له في ملكه ولا ند له في حكمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبينا وخليلنا وسيدنا وهادينا ومعلمنا Muhammad Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi man ikhtara nahjahum ila yawmi ddini wa ba'd. Ama kwa hakika shukrani za dhati zinamstahiki Allah Mola wetu, na sina budi kumtakia sala na salamu na maamkizi muendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, mtume wa ulimwengu mzima, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu katika iman na ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo, nyote tunawakaribisha katika kikao yetu. Kikao yetu hii leo tutazungumzia simulizi ya Sheikh Omar au safari yake kutoka katika Ukristo mpaka katika Uislamu. Kwa ufupi itakuwa ni simulizi yake na safari yake na changamoto alizokumbana nazo kutoka huko mpaka katika Uislamu. Sheikh Omar sitamueleza katika upande huu mwingine. Sheikh Omar al-Bashir ni dai maarufu katika nchi yetu ya Kenya na katika Eastern Central Africa, na pia ndio mfasiri wa Qur'ani kwa lugha ya Kijaluo, na pia ndio dai ambaye kwamba ameweka historia katika nchi ya Kenya alhamdulillah, kwa kulingania kabila yake na ukoo wake wa Kijaluo alhamdulillah, na akapata makanisa zaidi ya 4. Hiyo itakuwa ni baadaye insha Allah, lakini tukianza, karibu sana Sheikh Omar al-Bashir.
Shukran, jazakumullahu khairan.
Marhaban bika.
Aywa.
Aiwa, tutaanza na jina lako. Ulipokuwa Mkristo ulikuwa unaitwa nani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wa bi fadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat wa azka salawati llahi wa taslimatihi ala almab'uth rahmatan lil alamin wa hujjati llahi ala khalqihi ajma'in nabiyya rahma wa imam alhuda alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Qala subhanahu wa ta'ala wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum fayudhillu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Kwanza kabisa shukrani kubwa zinamstahikia Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetuwezesha kupata nafasi na kukutana na kuzungumza na Waislamu na dunia mzima. Kisha vile vile sala na salama zinamstahikia mtume wake sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume wote waliokuwa wametumwa kadhalika. Kisha namshukuru shekhe wangu Sheikh Yahya kwa kupata fursa ambayo kwamba tumepata ya kuzungumza na watu ili kwamba we share a little ideas that we have insha Allah taala.
Naam. Jazakallah khaira.
Taib, ameniuliza swali ya kwamba huyu Omar, no, not Omar but huyu Ombati alikuwa nani? Taban, kwanza kabisa kabla sijakuwa Omar nilikuwa Kennedy Otieno Ombat. Ombat ni jina la babangu. Babangu akawa anaitwa John Ombat Okelo. Kisha mimi nikawa naitwa Kennedy Otieno Ombat. Kennedy ni jina la ubatizo ndio kawa naitwa Kennedy Otieno Ombat. Kennedy ni jina la ubatizo ndio. Yeah.
Mwanga na mwangaza wa Uislamu ulianza kuandama lini?
Nikapata nafasi ya kwenda university.
Nikaenda university ughaibuni ama abroad, na nikasoma kule kwa miaka 5 kuanzia 98 mpaka around 2002.
Nchi gani?
Nilisoma katika nchi ya Israeli kule Palestine kule katika university moja inaitwa University of Tel Aviv. So nikakuwa pale, na pale kuna dini mbili nzito, kuna Uislamu na kuna Uyahudi. Ama Ukristo hakuna, iko chache sana, yani watu wachache sana. Siku hizi ndo inafanya kushika moto, lakini ilikuwa chache sana. So kule vile vile nimekaa, sikuweza kuingia katika Uislamu, sikuweza kuenda katika kanisa ya Wayahudi, sikushughulika kabisa. Bali nikirudi sasa ndio nikachukuliwa na ma uncles zangu, wakanichukua na wakanipeleka katika seminary, yani theological college, kwenda kusoma Ukristo. Nikaenda nikasoma Ukristo miaka 2 na nikahitimu, alhamdulillah. Nikapelekwa sehemu za Mombasa kwenda kuanza kufanya kazi. Kwa hivyo mimi katika Ukristo nimekuwa reverend ya kanisa ya Lutheran, pastor katika kanisa ya Lutheran, na nikawa na hudumu kule Mombasa katika kanisa ya Lutheran, na nikawa na hudumu kule Mombasa, ndio nikahudumu mpaka nikapata risala ya Uislamu, nikawacha Ukristo nikaingia Uislamu.
Kwa hiyo Omari, kabla ya kujiunga na Uislamu ulikuwa ni reverend.
Tayib.
Nini ilikupelekea mpaka
Kitu ambayo tena ikanifanya nikawa karibu sana na Uislamu ni wakati sasa nafanya kazi yangu ya ministry ya kule Mombasa. Kuna park fulani pale Mombasa inaitwa Uhuru Garden. Uhuru Garden imeshikana na mapembeni, pembe za ndovu. Waislamu walikuwa wakihubiri pale, wanahubiri Yesu sio Mungu, sijui nini, mambo mengi. Sasa mimi mmoja katika masiku nikipita pita nikaona na walizungumza kitu ambao sikukubaliana nao. Walisema kwamba Yesu siye Mungu. Na mimi najua katika Biblia yangu ambayo nilikuwa nabeba, nilikuwa na Biblia ndogo naibeba saa zote, nikipata nafasi faragha kidogo nasoma. Lakini sikukubaliana na wao, ikabidi wakawa wanasema kwamba mwenye anapinga anaweza kuja ili kwamba aeleze ama asaidiwe kuelewa. Nikaona hiyo ndio opportunity nzuri
kwa ile mafundisho yakakugusa,
ya mafundisho hayo, lakini hayakuniguza kwamba yameniconvince, no, yalinichokora. Ilinichokora, nikajiuliza hawa watu wanajua wanazungumza juu ya nani?
ukaona ni kama wanatuhumu
Wanatuhumu. Na tena mimi nilichojua ni kwamba hawa ni Waislamu, hawaelewi Ukristo, kwa hivyo hata waelewi wanazungumza juu ya nini. Kwa hivyo hawa watu wacha niwasaidie, sio wao wanisaidie, mimi niwasaidie, kwa sababu hata hawajui Biblia, wacha niwapatie verses kwa Biblia waelewe.
wewe wasaidie
Kumbe sikujua kwamba mimi ndio naenda kufundishwa. Ingia kweli, na nilipoingia nikakaa na nikaanza kuuliza maswali ambayo nilikuwa naona jamaa wana yani haingia ni vizuri. Basi nikauliza kila swali niliyouliza walinijibu, tena wananijibu na verses za Biblia na naziona hivi, na nikaona hii ni ukweli kwa sababu yuko kwa Biblia yangu. So mwenye anataka kukataa anakataa tu, lakini ukweli ndio huu. So hii ni wiki 3. Wiki ya 4 nikawa niko convinced, maana yake niliuliza kuhusiana na ile nguo yao wanaovaa makanzu na mabuibui nyeusi kwa nini, na kuabudu kwao setani na majini ambao wanafuga na mambo kama mengi yale, propaganda zote nilizitoa na nikauliza, na alhamdulillah walinijibu yote, misconceptions na propaganda ambazo zimewekwa special kwa Waislamu walinijibu, na walinijibu kwa Biblia, not even kwa Quran, maana Quran ilikuwa sijui.
zile misconception.
Alhamdulillah, hiyo ilinifungulia moyo, nikaona kumbe hii huenda ikawa ni kweli. Lakini kwa nini hiyo ukweli imenipotea muda mrefu sijui? Ukweli gani ambao ndio sahihi nakuja kuipata nikiwa mtu mzima? So nikawa niko, yani wazungu wanasema between the rock and a hard place. Yani siko huku na siko huku, niko hapa no man's land. Sasa moyo tayari shawacha Ukristo na bado sijafunguka sana kwa Uislamu, niko pale baina baina. Basi nilirudi nyumbani kwangu, mahali nilikuwa nakaa kanisani. Sikuweza kwenda kufanya summons kwa kanisa, niliathirika.
Tayari hapo umeathirika na mafundisho ya naam.
Nikaona ikiwa nitasimama tena kuwafundisha Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu na mambo yote, mafundisho yote ya Kikristo, na imebainika kwa Biblia kwamba si kweli, then nitakuwa nafanya khiana kwangu mimi mwenyewe na kwa watu. Nikaogopa kwenda kusimama katika altar kuwafundisha. So nikawakilisha yule naibu wangu ambaye alikuwa ni naibu wangu, nikamwambia bwana, mimi sisikii vizuri, kwa hivyo Hebu shikilia. Alishikilia, hata wanakuja wananiombea kwa nyumba, lakini mimi najifanya kwamba mimi mgonjwa, lakini mimi sio mgonjwa. Bali hii wiki tatu yote nikiwa najijibizana na Waislamu, basi kunao wafuasi wangu wale maamuma wangu kanisani walikuwa wanakuja town, wanaoniona na wananipatia support, moral support, ndio waambie. So walikuwa wanajua. Sasa siku yenye sasa nimeathirika,
Naam.
wao pia vile wale walikuwa wamechanganyika because hawakutarajia kwamba naweza silimu. Lakini pamoja na hayo nikajiretreat, nikarudi kwa nyumba yangu, siendi kanisani na huku pia sikuji kwa Waislamu. Nilikosa kuja kwa Waislamu kwa wiki moja. Wiki njia panda, wiki moja.
Ukabaki katika njia panda. Naam.
Wiki moja najaribu kujiuliza nitafanyaje. Lakini siku moja na nafikiri ilikuwa ni kitu kama Wednesday. Within that week, Wednesday, nikafunguka na nikasikia moyo imefunguka, nikasema naenda kusilimu. Nikatoka nilikotoka, maana Waislamu wanahubiri kila siku. Alhamdulillah, kila siku. Nikatoka nilikotoka nikakuja. Sasa katika muda huu wote ambao tulikuwa tunajadiliana, basi kuna mzee alinipendeza vile alikuwa ananifanyia dawa. Pamoja na
Kwa hiyo mihadhara ndio imekuathiri.
mihadhara ya mpe, wanasema mpe aya. Oh, Biblia inasema hizo mihadhara ndio imenisilimisha.
Mpe maiki.
Manake walikuwa wanaelezea vizuri na nikataka sasa kujua yale mengine mengi. Nikaanza kuwauliza juu ya hizi propaganda. Mbona tunasikia kwamba nyinyi mkivaa hizi makanzu ndani kuna kitu? Wewe una nini hapo ndani? Nakumbuka nikizungumza na mzee mmoja, mzee Abdallah Sheikh, Mwenyezi Mungu
Tabligh group ile.
amhifadhi na mpatie umri mrefu.
Allahumma amin.
Mzee Abdallah alinielezea kwa uzuri, wakiwa na akina Sheikh Adam, akina Yahya Mudhaura, wako wengi alhamdulillah walioshikilia gurudumu ya dawa, wakanielezea kwa uzuri mpaka nikataka kujua kwa ile kwa yani with humility, kwa ile kutaka kujua kwa moyo safi, roho safi, mpaka ikagraduate kutoka katika kiwango hicho mpaka nikawa nimeridhika, nikajua kwamba hii ndio kweli.
Adam Ames. Naam. Naam.
Nilisema yule mzee ndiye anaenda kunisilimisha, naenda kumwambia kwamba nataka kusilimu.
Naam.
So nikatoka hii Wednesday nikafika, mzee hayuko. Na pale nilipofika kila mmoja anajua huyu sasa amekuja JJ Jaluo Jeuri. Sasa nilipofika wanashangilia, wanaanza kushangilia. Maana yake nikikaa kwa ile meza ya maswali basi ni purukushani purukushani, yani ni kelele, kwa sababu nilikuwa nazungumza Kizungu tu, Kiswahili kidogo sana, kwa sababu nilikuwa sina confidence kuzungumza Kiswahili. So wanaona kwamba labda niko na kiburi fulani, na pia inaleta ladha katika kuzungumza, katika majadiliano.
Zile jazba na hamasa ya Ukristo.
Jaza ehe.
Naam.
So walikuwa wanapenda. So wakiniona tu wanataka nikae kwa meza. So siku hiyo sikukaa mezani. Nilienda nikaangalia angalia, nikauliza moja katika walimu, yule mzee yule mweupe yule yuko wapi? Akasema hajakuja, labda atakuja baadaye. Nikangoja kidogo, hakukuja. Nikarudi zangu Changamwe.
Naam.
Nikakaa, kesho yake nilikuwa niko busy kidogo, lakini siku nafikiri ilikuwa ni siku ya ima Jumamosi ama Jumapili, nikakuja town. Nimeamua naenda kusilimu. Nilipofika, bahati nzuri mzee akafika mapema.
Naam.
Alipofika mapema nikamwambia mzee, mimi nataka kusilimu. Hakuniamini kwa sababu hiyo muda tumekuwa tukibishana bishana naye, hakuniamini. So nikamuuliza inatakana nifanyeje ili kwamba niingie katika Uislamu? Akasema inatakana ulipe shilingi 10,000. Na hii ilikuwa ni kunijaribu, I believe. Na mimi saa hizo niko na pesa ya kanisa 47,000 ziko katika mfuko wa koti hapa
Za mbegu.
za mbegu.
Sadaka. Naam. Naam.
So ilikuwa nizipeleke kwa account, lakini nilikuwa sijapeleka. Kama siku kadhaa 3 4 nyuma, nilikuwa sijapeleka. So ziko mfukoni kwangu. So nikaingia mfukoni nachukua ili kwamba nimpatie. So nilipompelekea akaona kumbe niko serious. Basi akaniambia hapana, Uislamu hailipi pesa, unaingia tu. Nikamwambia lakini umeniambia nini? So nikafanya nini? Nikachukua pesa nikaregesha. So kunao baadhi ya wafuasi wangu walikuwa wako na wakaona napeleka pesa. So ikawa basi sababu ya mimi kuanza kupata misukosuko. Simu zikapigwa huku na huku, huku na huku, mimi sijui. Basi jamaa wakanipatia shahada, na baada ya hapo tukaswali salatul maghrib katika msikiti wa TSS Mombasa. Niliporudi nyumbani jioni, basi misukosuko ikaanza.
Tayari sasa Ombati amekuwa Omar.
Sasa Ombati amekuwa Omar.
Naam.
Na wao wenyewe walinichagulia jina. Manake waliniambia sasa unataka kuitwa nani? Nikamwambia sijui. Mimi sijui. So huyo mzee ndiye akaniambia wewe sasa utaitwa Omar al-Bashir. Nikasema okay, sawa. But alipotaja Omar al-Bashir najua kwa sababu president wa Sudan ni Omar al-Bashir. Na ni moja katika watu ambao nilikuwa nawapenda hata nikiwa katika ukafiri. Nikasema okay, ni sawa. So kuanzia hapo nimekuwa Omar al-Bashir. Tayib.
Mpaka leo. Sasa Omar tushamwacha Ombati.
Tayib.
Huyu Omar baada ya kuingia katika Uislamu, changamoto gani alizipitia?
Tayib.
Safari yako sasa imeanza.
Subhanallah, changamoto zilianza mubashara baada ya kusilimu, kwa sababu siku hiyo jioni manake niliswali swalatul maghrib hapo Masjid TSS, na kwa sababu watu walikuwa wengi, mara wanaotaka kunisalimia, wanataka kunihoji hoji nini nini, walikuwa wengi, sikuweza kutoka kwenda nyumbani.
Naam. Naam.
Nimetoka baada ya swalatul isha, na nilipotoka kuna jamjam kidogo pale Kibarani, nilifika kidogo kuchelewa, kitu kama saa 3 ndio nafika Changamwe. Nikifika hivi nilikuwa na gari ya kanisa RAV4 ambayo nilikuwa nimenunuliwa na kanisa, na nilikuwa nakaa katika nyumba ya kanisa fully furnished, nyumba ambayo iko na kila kitu, yani wewe unaingia na suitcase yako, masufuria, kila kitu na TV zote unazipata ziko hapo ndani. So nilipofika nakuta polisi tatu wamesimama kwa gate, kumbe nasubiriwa niingie. Habari ni kama ishaenda kwamba nimepotea na gari ya kanisa, nimepotea na pesa ya kanisa, nimekuwa Muislamu, sijui nini nini. Sasa ni kama wananisubiri nitakaporudi tu basi wananishika pale. So nilipofika kweli sikujua kwamba wako pale, sikutarajia. Nilipofika nikakuta wamesimama pale polisi haswa wamebeba bunduki zao. Naweza kumbuka walikuwa ni AP 2 na polisi moja regular. So wakaniitisha kifunguo ya gari, nikawapatia kifunguo. Mara mmoja akasonga mbele kidogo akapiga simu. Alipopiga simu akanirudia, akasema iko wapi pesa ya kanisa? So nikaingia mfukoni nikazitoa 47,000 zote nikampatia. Akazihesabu hesabu, akatoka tena, akapiga simu, akarudi. So ni kama vitu ambao walikuwa natarajia kwamba nimeziharibu zimepatikana. So watanishika na nini? Unaona? Lakini kwa sababu washaamua na washaambiwa wafanye ABCD, wakaamua. So nilikuta suitcase yangu ilikuwa haijabeba nguo nyingi, ilikuwa haina vitu vingi, lakini documents zangu na baadhi ya nguo. Nilikuta nyumba yangu ilikuwa imefungwa, wametoa hiyo suitcase wameitupa karibu na gate hapa mahali nimesimamishwa. So wakaniambia nichukue hiyo na wamenipatia dakika 5 niwe nimepotea, sipo hapo. Nikamwambia naenda wapi?
Na gari
Gari washachukua, maanake kifunguo aliitisha kwanza. Nimewapatia kifunguo ya gari na wameniitisha pesa ya kanisa, nimepeana. Na nilikuwa sina pesa ingine. Nakumbuka ilikuwa tarehe 27, mshahara wangu ilikuwa ingie siku hiyo ama kesho yake. Lakini unfortunately sikuenda kuangalia mshahara, na pia ni kama haikuingia siku hiyo. So bila shaka ingeingia siku hiyo ya pili. Na maadamu habari imeenda kwamba nimeingia katika dini ya wachawi, basi mshahara pia ikaenda ikakatizwa. So mimi hapo sina hata ndururu. Hapo pesa ya kanisa nilikuwa nayo nimeregesha. Sasa nataka kuanza vipi? Na account nilikuwa sijaweka kitu, maanake nilikuwa kuna mayatima nilikuwa nawasaidia.
uko empty kabisa.
Niko empty, sina pesa.
Naam.
So nikachukua suitcase yangu. Wanaojua Mombasa wanafahamu kutoka Changamwe mpaka town ni hatua. Na kuna sehemu inaitwa Kibarani, Makupa Causeway inaitwa kwa Kizungu, lakini inaitwa Kibarani maarufu. Kibarani kuna wezi huwezi pita. Especially ikifika saa 1 hivi huwezi pita hivi hivi.
Inajulikana.
Lakini nilikuwa sina budi, imebidi, lakini nikaamua kuja town. Nikatembea saa 3 takriban inaelekea saa 4 usiku. Hapo Kibarani huwezi pita, wa Mombasa wanaelewa. Kuna wezi, kuna nini, huwezi pita. Lakini nilikuja hivyo hivyo mpaka nikafika sehemu inaitwa Coast Bus. Nikaona hapa sasa at least kuna mwangaza, naweza nikajilaza hapa. Maana sijui naenda kulala wapi.
Kwa baada tu ya kusilimu na changamoto ya kwanza ni kukataliwa na kufukuzwa.
Naam. Kwanza nimekataliwa na nikafukuzwa kwanza kwa kanisa, nikafukuzwa kwa nyumba ya kanisa. Maanake ishara ya polisi kuwa pale kunisimamia na bunduki ni kwamba niondoke. Nikaondoka na nikarudi na nikafika mpaka huko town. Na nilipofika nikaanza kutafuta nitalala wapi.
Kumradhi.
Tayib.
Kwa hiyo Usiku wa kwanza unapokea Uislamu umelala kwa street. Usiku wa kwanza ulipopokea mwongozo na ujumbe wa Uislamu na ukajiunga na Uislamu, ulala kwa street na ukakataliwa na ukafukuzwa.
Naam, ukweli ni kwamba siku hiyo hiyo napokea Uislamu, siku hiyo hiyo imekuwa ni mwanzo wa changamoto katika maisha yangu, changamoto makubwa, kwa sababu unaanza kulala barabarani, hujui mtu ambaye unaweza kumuuliza hata tukuje tuanze tukae na wewe tufanye nini. So niliogopa. So baada ya kupata polisi wamesimama pale mlangoni kwangu, mlangoni mwa kanisa, maana nilikuwa nakaa katika church compound. Nikachukua suitcase yangu nikaanza kutoka, nikatembea barabarani na kuja town, kwa sababu niliogopa kumbishia mtu saa hizo, niliogopa kumpigia mtu simu kumuomba mtu chochote, nikaamua kufa kiume. Na niliogopa vile vile wale polisi maadamu wako pale karibu, hawa jamaa wataweza kunifuata. Kuja mpaka town, mpaka sehemu inaitwa Coast Bus, nikafika pale. Gari ambayo ilikuwa inatoka mwisho ilikuwa inatoka takriban saa 4:30 usiku ama ikichelewa saa 5. Ilipotoka pale panafungwa, hakuna mtu kulala pale. So nikatoka, nikakuja hiyo hiyo barabara ya kukuja mpaka Safaya. Sijui inaitwa barabara gani, sijui Haile Selassie, no, sio Haile Selassie, hii barabara ya juu ya kutoka Mwembe Tayari kwenda Safaya. Kuna nini pale, kuna shule pale ya Wahindi inaitwa Arya Primary School. Hii Arya Primary School nikapata sehemu ambayo ni barabara ambayo inakuja kanisa ya Lebanon, roundabout ya Lebanon. Kuna duka hapa ilikuwa nauza sports equipment. Nikalala pale. Pale ndio nikalala, maanake nikakuta watu wengine wawili pia wanalala hapo. Hawa ni street people ambao hawana manyumba. Nikalala pale na naweza kumbuka nilikuwa na simu nzuri sana. Simu hii nilinunua ughaibuni nikakuja nayo. Wakati hata Kenya kidogo mobile ndio zinaanza kuingia. Mimi nikakuja na simu ya maana. Nilipofika siku hiyo nalala, sijui ilikuwa kwa vipi, lakini ile alfajiri ile nilikuwa nimeseti alarm. Alarm huwa inalia wakati wa morning devotion kanisani. Naamka saa 10 usiku naenda kuomba kanisani, na wale wachache ambao wanakuja tunaomba na wao. So hiyo alarm ikalia. Alarm ilipolia, nafikiri nilikuwa katika usingizi nzito na sijui nilipuliziwa kitu sielewi, lakini nimelala nikachukua suitcase yangu ile ndio nimeweka hivi ili kwamba mtu asiibe, lakini simu yangu ilikuwa kwa longi nimeweka ndani hivi. So ni kama imelia hiyo alfajiri, jamaa akaisikia. The next thing I knew ni kwamba hiyo mfuko ilikatwa hivi, simu ikaenda, na niko na patch kubwa hapa, yani niko na nafasi kubwa, simu imeenda barabarani. But hiyo peke yake haikunikatiza moyo, kwa sababu kuna wengi pia pale wezi wanaweza labda hiyo sauti ndio basi wakachukua wakaenda. Nikalala hapa ndugu yangu kwa takriban wiki ngapi?
Wiki moja.
Wiki moja. Nikaona hii maisha hayaelekei. Sina simu ya kupigia watu ambao nawajua labda wanisaidia, hakuna. Waislamu siwezi nikawaendea nikawaambia unajua baada ya kusilimu nilipata hii na hii, niliogopa hiyo. Wanaweza kusema ulisilimu kwa sababu ya pesa. Maana kauli kama hizi nimeshazisikia nyingi tu sana. Nataka muelewe, mtu yoyote anayesilimu kuna changamoto wanapitia na ni mazito. Ikiwa umezaliwa katika Uislamu, kaa ukijua hiyo. Na inaweza kuwa ni bora umuulize, waonaje, tukusaidie vipi, unaona tufanyeje? So kama umezaliwa katika Uislamu, jaribu sana kutaka kujua waliosilimu wanapitia changamoto gani. Baada ya kwamba hii wiki moja nikaenda sehemu za Sabasaba, nikaanza kutafuta kazi yoyote. Kumbuka niko na degree yangu, niko na diploma nyingine ya kanisa ya theology, na niko na certificate zingine kadhaa, lakini sasa pia siwezi nikapata kazi. So ikabidi nikaenda nikaanza from a humble beginning, nikaanza kazi ya mjengo. Bahati ikawa nzuri, nikapata muhindi. Huyo muhindi anaitwa Rama, nakumbuka jina yake mpaka sasa, anaitwa Rama. Huyu muhindi alikuwa ni mjenzi, anajenga na sio Muislamu, anapaka ile kitu hapa. Kwa hivyo sio ufupi wa Rama Ramadhana, ni Rama tu ile yao.
Naam.
So huyu muhindi nikamuuliza kazi, nikamwambia mimi bwana ni msafiri lakini nimeharibikiwa, mimi naomba unisaidie kazi hapa, hata kama ni kidogo, nifanye nipate kitu kidogo, nipate fare hata ni ya kukimbia nyumbani.
So akaniambia, wewe kazi gani wewe iko waweza fanya hapa? Nikamwambia nafanya kazi yote, kuchimba, kumwaga maji, kufanya nini. Na ilikuwa ni nyumba inaanza. So akanipatia kazi na nikaanza kufanya hapo kazi. Wallahi nilipata nafasi, mama ntilie anaweza kuja, naweza nikakula sasa. Maana yake mama ntilie anachukua pesa yake baada ya wiki. Nikafanya kazi, baada ya wiki tunalipwa. Alhamdulillah. Ilipofika jioni siku hiyo hiyo nimepata hiyo kazi. Huyu Rama ndio nikarudi kwake nikamwambia, sikiza. Mimi sina mahali ya kulala. Mahali ninao maana nalala kwa streets. Lakini sitaki kumwambia kwamba nalala streets. Nikamwambia sina mahali ya kulala. Mimi naomba maadamu hii site ya ujenzi ndio tumeanza, naomba uniwachie nilale hapa, ndio nifanye kuilinda site pia. Unaona, kesho ni tuendelee na kazi. Akasema, wewe hapana iko chori. Chori ni mwizi katika kwa Kihindi. Wewe hapana iko chori. Kaambia hapana iko chori. Mimi nataka nijisaidie tu hapa nilale. Akasema basi ngoja, hapana, wacha mtu nakuja hapa ndani na iba iba vitu. Nikamwambia hapana, hakuna shida. Nikalala hapa. Hapa nililala tena another one week. Wiki moja nalala tu hapa, hakuna bado ndio tulikuwa tunaanza yani foundation. Hakuna ujenzi yoyote imefanyika.
Hapo sasa unafanya kazi ya mjengo na unalala hapo.
Nimeanza kazi ya mjengo hapo. Sana.
Kwa hiyo ndugu zangu, hawa wanaoingia katika Uislamu huwa wanapitia changamoto, huwa wanapitia mitihani.
Alhamdulillah.
Huwa ukamwona mtu amekuwa Muislamu, wallahi huwa wanapitia baadhi ya njia ngumu mpaka wafikie Uislamu na wawe Waislamu, mpaka unamuona sasa hivi Sheikh Omar ako mbele yako na ni dai mlinganiaji.
Tayib, tayib. Tayib.
Kwa hiyo ni njia refu, na njia yenyewe iko na mitihani na misukosuko, na
Tayib. Tayib. Mungu anasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfus wathamarat wa bashiri sabiri. Aya hii nilipogongana na aya hii nikawa naisoma kila wakati na nilikuwa naipenda. Ilikuwa inanipatia faraja fulani. Baada ya kusilimu nilipoteza vitu vingi. Mke alikimbia. Baada ya kusilimu nilipoteza vitu vingi. Mke alikimbia. Nilimuoa ambao tumezaa naye watoto wangapi? Watatu wa kwanza. Mke alienda, na alienda kwa sababu purukushani za babake nini nini huyu nini nini, wacha na Muislamu nini nini, akaenda ya kwanza. Alaka baina yangu mimi na familia yangu, mamangu, dada zangu na ndugu yangu ikaharibika, because nimekuwa sasa ni kama nataka kuleta nuksi katika familia. Ikaharibika muda mrefu, na watu ambao nilikuwa nawajua wengi, yani ikaharibika. So mimi nikabaki ni mimi na Waislamu, mimi vile nilivyo na Waislamu. Sasa unaanza kuwa na marafiki na Waislamu, na mwenye amekuelewa ndio sasa atakuelewa, na huenda mkashare naye ideas na mkasaidiana kuanzia hapo. Kwa hivyo changamoto ni nyingi.
ukakosa familia, ukapata familia katika Uislamu.
Alhamdulillah, nikakosa familia ya kibinadamu, nikapata familia ya Kiislamu. Alhamdulillah, tumekaa vizuri. Mtu hajakula chakula, lakini anahakikisha umekula kwanza ndio na yeye pia akule. Yani ile udugu kweli, ile hakan iko katika Uislamu.
Umefanya fikra gani kwa ajili ya watu wako ambao kwamba ni Wajaluo, kabila yako, na nini umefanyia Uislamu so far?
Tayeb. Tayeb. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na karama zake na rehma zake nyingi, ameniwezesha, amenipatia ilham ya kusimama na dawa na nisiwache dawa. Pamoja na kwamba nilikuwa na uwezo wa kufanya business, kuingia business huku nifanye yale, ama nirudi katika taaluma yangu niliyosoma ile ya secular nikafanya kazi zangu zingine, lakini alhamdulillah ameniwezesha nishikilie dawa. Now baada ya kutoka Masri na kurudi, alhamdulillah niliamua kuitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika aya niliyoisoma mwanzo. Mwenyezi Mungu alisema, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, wala hatukutuma muonyaji yoyote, mtume yoyote, nabii yoyote isipokuwa kwa watu wake mwenyewe, aende kwa watu wake awalinganie watu wake bilisani, yani kwa lugha yao, wazungumze lugha yao. Anafanya nini? Anabainisha vizuri, inaeleweka. Baada ya kueleweka, mwenye anataka kusilimu anasilimu, mwenye anataka kukaa kwa ukafiri anakaa huko huko, lakini ashaeleza. So niliamua badala kusumbuana na dawa Mombasa ama Nairobi. Nairobi kuna mashehe Nairobi na madai Nairobi, Mombasa the same, elsewhere the same. Nikaamua kurudi nyumbani Nyanza, kutembea mlango kwa mlango, kijiji kwa kijiji, ili kwamba niwafahamishe qala Allahu Taala wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. So niliamua kurudi kule.
Na alhamdulillah, natija Mwenyezi Mungu amejalia, kuna nataji zimepatikana nyingi. Kwanza nilipata uwezo na ilham ya kutafsiri Qur'an kwa lugha yetu ya Kijaluo, kwa sababu kusoma ya Kiswahili ni matatizo na ya Kizungu ziko, lakini ya Kizungu nyinyi wenyewe mnauza kwa bookshop zenu za Kiislamu. Mnauza Yusuf Barwani, Yusuf nani, Yusuf Ali, mnauza labda shilingi 1500 ama 2000. Hii Muhsin Khan Barwan pia labda mnauza 1000 na zaidi. Tafsiri ya Sheikh Saleh Al-Farsi pia inauzwa pesa kadhaa. Sasa najiuliza, mtu akukule Nyalgunga ama ako Yugis Nyakach ama Kisumu Karateng ako na shilingi 2000 mfukoni kwake. Hiyo ndio baina yake yeye na umaskini na utajiri ni 2000. Watoto wake wanataka kula, yeye mwenyewe anataka kufanya ABCD na tena kuna Uislamu hapa, inatakana apate nini? Apate risala ya Uislamu. Ataenda kununua hii Qur'ani yenu hii, mnauza bei ghali hii, au atanunulia watoto chakula wakule omena na reji? Which one is going to happen? The plain fact, ukweli ni kwamba anaenda kununua chakula na watoto wake watakula. Hii ni tarjama ambayo tumefanya kwa lugha yetu ya Kijaluo, na tarjama hii tumeweka Kiarabu hapa na Kijaluo hapa, na tumesherehesha ili kwamba Mjaluo aelewe zaidi, na yote ni kwa lugha ya Kijaluo. Labda hawaelewi lugha ya Kijaluo
Hebu ustadhi, hebu tusomee sura moja katika hii Qur'ani ambayo kwamba mmefasiri.
katika
Hebu tusomee sura moja, kwa sababu Kijaluo pia na sound ni kama fujo mtu anapozungumza.
kwa sababu unajua si fujo.
Hebu
Si fujo.
Naam.
Sura Takathur, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Naam.
Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idin 'anil na'im. Hii ni kwa Kiarabu. Sasa watu wangu wafaa kuielewa na kuisoma kwa lugha yao ili kwamba ibainike vizuri bila kusumbuana na Kiswahili ama Kizungu, lugha yao. Maanake lugha ya mama ndiyo lugha yenyewe. So inatakana wasome Bismillahir Rahmanir Rahim, kum nying Ruoth Nyasaye majares kod miwafu duto. Hii nafikiri unajua eh? Ehe. Alhaakumu takathur. Usegaloru mokadho ka umanyo mang'eny kuom mwandu nyithindo to gi telo. Hatta zurtumul maqabir, manyaka koro uchwe utho udhi e liete pok utimo gimoro amora maber. Kala ok kamano, saufa ta'lamun, machiegni ni ubiro ng'eyo ni kaka uparono ok kamano. Thumma kalla, kendo ok kamano. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, ok kamano. Dine bed ni un gadiera un gi ng'eyo maratiro madiera matut, la taraunna al-jahim, ubiro neno mach gi wang'u. Yani Onyango na Otieno wakisoma hivi kwa lugha yake, hakuna tena kusumbuana ya kwamba anakuja tena niambia
Hakuna kurusha mawe tena.
mawe siku za Warusi, mawe siku za Warusi.
Hakuna tear gas.
Yani watakuwa washaelewa, yani the essence ile kiini ya kutafsiri kitabu kama hichi kwa lugha yetu ya Kijaluo ni kwamba wafahamu, wasome, wafahamu, tusije tukashikwa matai kesho kiama ya kwamba hawa walijua na hawakutuambia.
Naam. Naam.
Na hii ndio ilikuwa hofu yangu kubwa ya kwamba ikiwa tutaregesha kadi vile vijana wanavyosema, tukarudi kwa Mwenyezi Mungu, kisha akaniuliza ya kwamba we ulipata neema ya Uislamu, je, watu wako uliofanyia nini? Kama nitakuwa sijawafanyia kitu, then itakuwa ni case juu yangu. Niliogopa hiyo, nikaamua kufanya baadhi ya mambo. Sasa kitu cha kwanza niliyofanya ni kufanya tarjuma hii ya Qur'an kwa lugha ya Kijaluo. Na sio hii peke yake, kuna vitabu vingine nimefanya. Kuna Hadithul Qudsi kwa lugha ya Kijaluo, kuna Dinul Haq kwa lugha ya Kijaluo, kuna namna ya kuswali, yani mambo ya tahara na nini na nini kwa lugha ya Kijaluo. Kuna pamphlets nyingi kwa lugha ya Kijaluo. Muhammad ni nani? Yesu ni nani? Uislamu, kwa nini mtu awe Muislamu? Fiqh ya saumu, kuna nyingine nimetoa jana.
Inshallah.
Fiqh ya saumu ni vipi? Yani ziko nyingi ambazo nimefanya, na kuna za Kizungu vile vile nimeziandika ambazo kuregesha, yani radi katika tuhuma dhidi ya Uislamu, hizo zote nimezifanya.
Kwa lugha ya Kijaluo.
Kwa hivyo kwa upande wa kitabu ama kuandika nimefanya hayo.
Kwa hiyo ndugu zangu, Hii ni Qur'ani tafsiri ya lugha ya Kijaluo.
Tayib.
Hapa unaona kuna maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuna tafsiri ambayo kwamba Sheikh Omar kwa juhudi yake baada ya kwenda kusoma Masri alirudi akaona hapana, watu wangu hawawezi kufa katika ujahilia.
Tayib.
Wacha akaondoa ile dhima ambayo kwamba Mwenyezi Mungu sote tutaulizwa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza sote, tutasimama mbele ya Allah na tutaulizwa kuhusu dini, umefanyia nini Uislamu?
Tayib.
Sio tu kukaa katika Uislamu basi kuja uswali mashallah, hija, swala ukiswali ni yako, hija ni yako, saumu ni yako, lakini dini utakwenda kuulizwa. Allah anasema fala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Tutawauliza wale ambao kwamba walipelekewa mitume, ambao kwamba ni sisi tutaulizwa kuhusu Uislamu na mitume kuanzia Nuh mpaka Nabii Allah Muhammad, wataulizwa hal ballaghta, je, ulifikisha ujumbe wangu? Kwa hiyo ni sharti na ni majukumu ambayo kwamba yako katika bega kila Muislamu kufikisha Uislamu. Sheikh Omar ashaondoa dhima, ashajiondolea hii.
Alhamdulillah.
Akienda kuulizwa na Allah umefanyia nini Wajaluo, watasema niliwatafsiria maneno yako ya Allah wakaelewa.
Tayib. Tayib.
Sasa Sheikh Omar, hii Qur'ani umefasiri kwa lugha ya Kijaluo kuanzia Birabbi Nasi mpaka Fatiha, natija yake
Tayib. Tayib. Mpaka. Tayib. Natija ya hii Qur'an ni kubwa, na hapa ndiyo mimi napata fakhari sana kuwa Muislamu, kwa sababu baada ya kwamba kila karya nikienda ili kwamba niwafanyie watu wangu dawa, nikiwasomea kwa Kijaluo, basi inawaingia mzima mzima na wanakaa chini wanasikiza. Na hata kama kulikuwa na mmoja anapita, maadamu inasomwa kwa Kijaluo, utaona anapiga break kidogo kwanza, anasikia hiyo maneno yanaelekea wapi, unaona. Na maneno ya Qur'ani ni maneno ambayo yako na impact fulani katika mtu yoyote.
sana.
Unakumbuka kwamba katika moja katika sura za Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma khadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin.
Min aljinni yastami'una alquran falamma wallaw ila qaumihim mundhirin.
Yani majini wenyewe walikuwa wameisikiza wakasema, tulizeni tusikie. Waliposikia wakaonyeka, wakatoka kuona watu wao. Hawa jamani, ninapowasomea Qur'an kwa lugha yao ya Kijaluo, alhamdulillah wanaingia kwa dini. Na sasa hivi vile tunavyozungumza na wewe, alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuwezesha ya kwamba katika hii juhudi ndogo na hii dawa tumesilimisha makanisa 5.
Naam.
Kuna fatihi kubwa sana Nyanza, na sasa hii wanapenda Uislamu na wanaingia katika Uislamu. Watu waliosilimu kwa sasa hii mpaka sasa hivi leo tunazungumza takriban watu 8,000 katika hii muda mchache, na ni hapo Nyanza peke yake watu 8,000, kanisa hili na hili na hili, ukiwacha hata zingine ambazo sasa wanasilimu tu huko nyumbani, huyo nimeenda kwa maskan kule wamesilimu, hawa barabarani kule baharini, watu zaidi ya 8,000 ambao alhamdulillah wamesilimu. Makanisa ni 5 ambazo tumezigeuza, alhamdulillah tumejenga 2. Moja kama alivyokuwa anasema Fadhilatu Sheikh, ilikuwa imefunguliwa rasmi na maulama wetu, na ya pili vile vile inaendelea kujengwa sahihi. Bado tunataka kujenga zingine 3 zilizobakia, iwe imejengwa ya mabati ama imejengwa ya matofali ama imejengwa permanent nzuri. Hiyo sasa sio shida yetu. Shida yetu ni ipatikane masjid, Waislamu wanaweza simama nyuma ya imamu wao na wakaswali, kama vile nyinyi sasa mna enjoy, mnafunga, mnafanya nini, mnafanya nini, na wao wanahitajia kuswali katika misikiti zao na kufunga na kuelewa na kusomeshwa katika nini zao hizo misikiti zao.
Naam. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ndio juhudi ambayo kwamba Sheikh Omar kwa miaka aliyokuwa katika Uislamu ambayo kwamba ni hata haijafika 13 katika Uislamu, lakini alhamdulillah amefanya juhudi kubwa sana katika Uislamu, na wale ambao kwamba wameingia katika Uislamu ni wengi, tena katika kabila yake.
Takriban miaka 13 sasa. Tayib.
Wa andhir ashiratakal aqrabin, amerudi.
Akrabin. Tayib.
Na bila kusahau Sheikh Omar, mamako pia amesilimu
Alhamdulillah mamangu amesilimu.
kwa juhudi yake.
Mamangu amesilimu na ndugu yangu mdogo ambao tuko naye mandugu wawili tu, yeye pia amesilimu.
Naam. Naam.
Na kuna dadangu pia mkubwa anataka aende asilimishwe, utanipeleka Migori?
Naam. Naam.
Hata saa hii anataka tuende tu.
Jamani, wataka nikuwe shemeji tena?
Ukitaka.
Kwa hiyo ikhwani, huyu ndio Sheikh Omar.
Tayib. Aiwa.
Mashaallah, makanisa haya yote na watu wameingia katika Uislamu ni wengi. Nyinyi ndio mnasimama na dawa mpaka leo imefikia hapa.
Tayib.
Nyinyi ndio mnasupport hii kazi.
Hii Qur'ani mnaona hapa lazima itolewe kopi nyingi, watu wagawanyishiwe kwa sababu ni not for sale.
Yeah, natolewa free.
Hii ni maneno ya Allah, mtu anapewa free, anakwenda anasoma. Na hii tafsiri hii ambayo kwamba ametafsiri Sheikh ndio ilikuwa sababu ya kanisa ya kwanza kusilimu.
Tayeb.
Bishop wa kwanza alipata hii tafsiri, ndio akaenda akashawishika na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamuita Sheikh Omar, wakazungumza, na baadaye akasilimu, na baadaye ndio akaenda akafanya nini? Akaongea na watu wake. Kwa ndugu zangu, mnaposimama na dawa usichoke. Sheikh kina Abubakar na kina Umar yale wamefanya katika Uislamu ni mengi. Maswahaba wamefanya juhudi, wanasimama na sisi katika nje ya nchi ni wengi.
Mashallah.
Ongea na ndugu zako hapo, inshallah watakuelewa inshallah.
Mashallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na shukuru sana tena katika fursa hii, na alhamdulillah, kwanza shukrani kubwa zinamstahikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia uhai na ametuwezesha kufika funga hii japokuwa corona imetukaba. Vile vile namshukuru Sheikh Yahya kwa nafasi ambayo amenipatia nizungumze na nyinyi ili kwamba tuwaidhishane kwa mawili matatu. Almuhim ni kwamba hawa watu wanasilimu, na baada ya watu hawa kusilimu, hawa watu hawa wanahitajia sana kuelimishwa. Kumsilimisha na kumwacha haisaidii, inaweza fanya wakarudi katika ile ile ukafiri. So almuhim ni kwamba wakishasilimu wapate sehemu ya kusoma. Hiyo hata haina mjadala. Elimu katika dini ya Uislamu ni kitu, ni wajib, haina cha suna wala nini, ni wajib. Lazima Muislamu utafute elimu ya dini yako, na elimu ya kwanza ambayo inatakana upate ni maarifatullah, kumwelewa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni ombi ambao ningependa niwarushie, ukinikubalia niwarushie ndugu zangu Waislamu kila mahali mpo, uko UK, uko Canada, uko Europe, uko sehemu za Middle East, uko Far East, wherever, uko Africa, wherever you are.
Naam Sheikh. Yalla.
Ndugu zangu Waislamu, tunahitajia kwanza, kuna sehemu ambayo tulikuwa tumesilimisha watu na tuligeuza kanisa, na ardhi ile, kile kipande cha ardhi bado ilikuwa, hata hiyo kanisa ilikuwa imefanya nini? Imefanya kuinunua. Ilikuwa yani walikuwa wameichukua ni yao, lakini hawajailipia yote. Sisi tulipogeuza hii, ikawa kesi imeanza kuwa kali ya kwamba sasa wanataka, yani watu wa kanisa tena wanaitaka we, yani kanisa kubwa wanaitaka, na pale tushaichukua na tayari tunataka kuijengea msikiti. So sahi tuko na dhiki kidogo. Tuling'ang'ana tukalipa 300,000, 300,000 ambao tumeweza kulipa ili kwamba wasitunyang'anye hii kanisa hii ambayo imekuwa msikiti, maana wanaweza kutunyang'anya na pesa pia wanazo. Sisi tunaomba kila mwenye anaweza akatabaruk katika hii atusaidie ile msikiti yetu isienda. Unaona ni kanisa tuliibadilisha isiende. Lao tunaweza tukapata, maana wenyewe wanataka 1,600,000.
1.3 1.6.
No, 1.6 ndio walikuwa wanataka. Sasa sisi tushang'ang'ana tumelipa 300,000. So bado 1.3. Mimi katika hii 1.3 hata sitaki pesa nyingi. Mtu mwenye anaweza tokezea tu akakuja tu akasema bwana, mimi nawalipia 500,000, mimi nawalipia 200,000, nawalipia 100,000, nawalipia shilingi 10. Shilingi 10. Wala itokezeni ili kwamba tunusuru dini. Kule Nyanza ndio dini sahihi, tunasema sasa ndio ina mwanga wake inaonekana. Tusaidiane ili kwamba pale papatikane, ili kwamba watu wasome au waliosilimu wasome. Wako wengi, siwezi nikawabeba nikawapeleka Kikambala, niwalete Nairobi, siwezi, nitashikwa kwa mambo ya human trafficking. Lakini wakisoma pale pale itakuwa ni jambo la maana sana, maanake dawa tunazidi kuendelea nayo na wanazidi kusilimu, na lazima wapate sehemu ambao wanaweza kusomea pale. Kwa hivyo insha Allah ni wito ambao inaitoa kwa kila mmoja, uwe mwanamke uwe mwanaume, uwe una uwezo uwe hauna uwezo. Kama una uwezo kidogo, tusaidie tupate hiyo sehemu ilipwe, na tutaleta makaratasi zote ikiwezekana muione, ili kwamba ujue kwamba pesa yako uliyotoa haijaenda bure, ili Waislamu wapya wapate sehemu yao ya kusoma, wapate sehemu yao vile vile ya kuswali, wapate kustirika, ili kwamba wewe ukisimama nyuma ya imamu wako anasoma aya miongoni mwa aya za Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yattabi'una ar-rasula nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurat ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat Wa yuharrimu alayhim alkhaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu faulaika humul muflihun. Kuwa miongoni mwa wale waliofaulu kama vile aya hii inavyosema. Wale watu wamekubali wakaingia katika dini, sasa wameshuhudia, kwa sababu waliona katika vitabu vyao ya kwamba Mwenyezi Mungu ni haki na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, na wamesikiza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao pia wanaitikia amin, wakati imamu wetu amekabiri Mwenyezi Mungu akisema Allahu Akbar, na wao vile vile wanasema Allahu Akbar, wanashuhudia wa barakatuh.
Nafasi ya kheri ndio hiyo ndugu zangu, nafasi ya kukimbilia kheri ndio hiyo. Falyatanafasi almutanafisun, masahaba walikuwa wakikimbilia kheri. Kheri ndio hiyo. Unaweza hata kumtolea mama yako ukasema ile ardhi ya watu wa kusilimu, mimi nilichukua hiyo 300,000 nikapeleka mwenyewe pale tukiwa na Sheikh Omar nikailipa, kwa sababu baada ya kusilimisha hawa watu kuna akhi mmoja alifurahia sana, na Allah amlipe sehemu aliyopo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amstiri na amhifadhi, na hii ataikuta mbele ya Allah.
طيب. Barakatuh, my brothers and sisters from wherever you are. You may be in Canada, in the US, in Europe, in the Middle East, in the Far East, or in Africa, wherever you are.
Alipofurahi tulipomweleza akasema, Shekhe, hiyo ardhi kwanza mimi nitatoa deposit.
I am Omar al-Bashir, and as we have been communicating there before, it is my humble request to come to you on behalf of my community, on behalf of the new reverts, the new converts to Islam that we have been experiencing the past few days.
Akatoa laki ngapi? 300,000. Tukapeleka pale, tukapeleka ile amana, na sasa hivi 1.6 ukitoa 300,000 itakuwa imebaki 1.3. Wallahi unaweza kumtolea mama yako, unaweza kumtolea mzazi wako alitangulia mbele ya kheri, mbele ya haki. Unaweza kujitolea wewe mwenyewe ukasema hii kheri mimi nachukua ile ardhi ukanunua, msikiti ukapanuliwa, na wale watakusilimu ndio msikiti wao Sheikh, ndio msikiti ambao kama wale muallafa walisilimu zaidi ya muallafa 300 wanategemea ile msikiti.
Alhamdulillah, people have been converting to Islam in their numbers, and we are now overwhelmed back home in Nyanza. We do not know where to take them, and we actually decided to organize and get them a learning center, a place where they can learn, because moving people in large numbers from one place to another, you could be victimized under the clause of human trafficking, and we do not want that to happen.
Kanisa inataka kuchukua ile msikiti, na kanisa wana demand kabisa, wanasema sisi ardhi ni yetu, hawa jamaa watoke. Sisi tulilipa 300,000, lakini sasa wamefanya khiana, wanataka kugeuza. Wallahi mujahidina wako, wale wanaonusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wako, sisi tuko kwa ground ndio tunafanya hii shughuli.
And given the fact that some people may not be that much friendly to Islam, so we are trying to take every precaution so that we do not fall into such a trap.
Ndugu zangu, simameni na sisi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuonyesheni yale ambayo kama mmefanya katika hii ardhi.
Now, recently when my brother Yahya, alhamdulillah, when he accompanied me back in Nyanza, and we managed to convert some two more churches, alhamdulillah, with a lot of people, very, very many people.
Na hii yote ambayo kwamba tumezungumza.
Right now, as we speak, the average, at least the number of people who have converted in Nyanza province, where I base my dawah, is over 8,000. 8,000. We have converted up to 5 churches, and they are now masajid. We have built 2 masajid, but we are left with 3. We are still trying our level best to get some well-wishers who may want to help build this masajid. And the most urgent issue that I'm bringing to you, brothers, is that there is one masjid, there's one church that we converted to a masjid. Of course, they were running their affairs as they know themselves. But now the church had not paid for the land on which it was built. And when we converted it, at least it started off some sparks, okay, of fire. Now it's like the owner of the church or the owner of the land wanted his land back if the land rates were not paid. And unfortunately, yes, the church had not paid the land. And we tried our level best, alhamdulillah. And my friend Yahya managed to help me raise 300,000. The whole cost of the land is 1.6 million. That is 16,000 US dollars. And we managed to get 3,000 US dollars. That's 300 Kenya shillings, 300,000 Kenya shillings. And we paid because we had now taken over the church and it's now a masjid. But again, these guys are still on our necks, and it's like they are threatening that they want their land back and all that if you cannot finish paying for the land. Now, it is my humble request, brothers and sisters, we are in Ramadan, and we really request your assistance. Help us, each and every one of you, whatever you can manage, help us clear the 13,000 US dollars that is remaining, or 1.3 million Kenya shillings that is remaining. We will deliver on your behalf. Yahya helped me and we delivered 300,000. He brought it himself and he paid, and we have the documents. We are requesting you that try the much you can. You may do this on behalf of your departed father, your late father, your late mother, your late wife, your late husband, anybody. Do it as a sadaqah for yourself and your people. It's really going to help. Anybody who helps in this, Allah subhanahu wa ta'ala will help you in a way that you do not even know. Now, our request, inshallah, I reiterate on this. Our request is very simple. Help us clear the cost of the land on which a temporary masjid is now standing. That masjid, that temporary masjid was taken over as a church, and we are trying to change it into masjid. And of course, we inherited some debts of that land, and we cannot let it go. It's a strategic place. We have over 300 worshippers who are there who converted to Islam, and now we cannot afford to let them go. So please, we are requesting in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, help us raise this money. You can manage 200,000, bring it. You can manage 100,000 Kenya shillings, bring it. You can manage maybe 5,000 US dollars, 10,000 US dollars, 1,000 US dollars, even only 500 US dollars. Please help us clear the land rate so that we are safe as Muslims. Our new converts to Islam are also safe. They have a place to pray. They have a place to study, because we are at least trying to make it a learning center for them, because we cannot manage to bring them from Nyanza over 800 kilometers to Mombasa where they can study. So please help us do what we have to do. And this is a collective dawah and a communal dawah. Do your part, and we are also going to do our part. We are going to be very transparent with you. We are going to do what we have to do, and we'll give you all the books so that you check them, so that you make sure that your money that you gave went to the right hands. Inshallah ta'ala. May Allah make it easy for you and on you so that Islam can grow from where it is to somewhere above, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.